Serikali imesema itazidi kuboresha huduma ya elimu katika jamii ya kabila ya Wahadzabe ili kuiwezesha kubadilika kutoka katika hali ya kijima na kuweza kuchangamana na jamii nyingine. Naibu Waziri wa TAMISEMI anayeshughulikia elimu, Kassim Majaliwa, amebainisha hayo alipotembelea shule ya msingi Manguli ambapo watoto wa jamii ya Kihadzabe wanasoma shuleni hapo. Gloria Maganza ana taarifa zaidi kutoka kule mkoani Singida.
Baada ya kuona kwamba iko dalili mzuri ya jamii hii ya wenzetu kuwa na mabadiliko makubwa hasa kwenye sekta ya elimu na namna ambavyo tungependa waendelee kubadilika waweze kuchangamana na jamii nyingine kwenye wilaya hii na hatimaye kushiriki kamilifu kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo.
Ziara ya naibu waziri wa TAMISEMI anayeshughulikia elimu Majaliwa Kassim Majaliwa alipotembelea shule ya msingi Munguli iliyopo wilaya Mkalama mkoani Singida, ambapo anakutana na wazazi wa jamii ya kabila ya Wahadzabe na kuwahakikishia ya kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya elimu ili watoto wao waweze kupata elimu bora.
Jambo nimefarijika ni kuwakuta nyie mko darasani. Hakuna jambo nimefarijika kusikia wazazi mmeruhusu watoto wenu waende shule, lakini nyie mmekubali watoto wenu waje kukaa hapa ili wasome. Nataka niwahakikishie watoto hawa wataendelea kuwa salama hapa. Watoto hawa watahudumiwa vizuri hapa.
Agnes Israeli yeye ni mlezi wa wanafunzi wa jamii hiyo. Hapa anaeleza ugumu anaupata wakati akiwafundisha watoto hao lugha ya Kiswahili.
Kwa kweli lugha ya Kiswahili walikuwa wanapata shida sana. Yaani kwa kweli tulianziaga kwanza kusoma kuandika chini bila darasa kwenye mti, yani tulikuwa wakija Jumatatu tunaingia kwenye mti hapo chini, naanza kuwafundisha sasa kuandika, tunaanza kuchora hapo chini na nawasaidia na washika mkono hivyo hivyo mpaka wakafahamu Kiswahili. Kwa kweli ilikuwa hamna, mpaka nawafundisha Kiswahili, semeni hivi, semeni hivi.
Kutokana na jamii ya kabila